Ukiona tamshi kwenye msahafu salatihim kwa wau, ujue ina maana ya atukus. Ma maana tukus? Maana yake bimaana rukui wasujudi, ni ile swala. Ukiona tamshi salatihim kuna wau, ujue ina maana ya ile swala tuijuayo ya kurukuu na kusujudu. Ukiona salatihim kwa alifu, yatokamana asili yake na swila, yani maana yake ni silatan. Salatihim kwa alifu, uvutwa kwa alifu, maana yake ni silatan, asili yake ni sila, asili yake ni silatarrahim, kuunga. Na ndio maana ukaona kumeanza na wala yut'imu lmiskin, mbele ikaja ikasema walladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna. Angalia siyaki ya aya, wayamnauna, hawataki hawa kuwaunga, kuwahurumia, kuwasikitikia. Kwa nini nimeanza huku kwenye imlai? Twarudi kwenye aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hapa yusalluna ina maana ya atukus, kurukuu na kusujudu, au ina maana ya silatan kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hufasiri hii ni aya, hukosea, husema Mwenyezi Mungu hakufanya ibada zote kasoro ibada hii tu. Shekhe, maneno ya makosa hayo. MUNGU hafanyi ibada. Hapa as-sala si kwa maana ya atukus kwamba ni ibada. Ibada maana yake ina maana ushasema Mungu ana maana ya atukus, yani kurukuu na kusujudu, na Mungu hajafanya hivyo. Maana sahihi ni silatan, Mungu humpa zipoa mtume wake, Mungu humshushia rahma mtume wake, Mungu humpa kila zuri na jema mtume wake. Mwenyezi Mungu kwake ile sala ilotamkwa yusalluna ala nabi inna Allah bimaana al-imdad, kwa maana ya kutoa kumpa mtume wake kila zuri. Kwa malaika ni kwa maana ya istimdad, wao ndo hupokea kwa mtumi zile rahma za mtumi. Wakimswalia mtumi manake huwashukia wao zile rahma za Mtume Muhammad, huwafikia wao neema itokayo kwa Mtume Muhammad, hufika kwa wao kila zuri litokalo kwa Mtume Muhammad. Kwa malaika ni istimdad, kwa Mwenyezi Mungu ni imdad. Si tumekusanyika hapa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Maana yake hapa pamejaa neema, istimdadi wanayopata malaika na sisi twapata. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatin wa dayajiri. Ya Rabbi salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad shamsi dhuha wa badri duja wa nuri lhuda wa misbahi dhulam sahibu taji walburaqi walalam man ismuhu marfu'un manqushun mawdhu'un ala al-lawhi walqalam jaddu as-sabihain wa ibn adh-dhabihain imam al-haramain Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Faya ayuha almushtaquna linuri jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shajarati al-asli an-nuraniya wa lam'ati al-qabdati al-asliya والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه يوم القيامة فهم منه وإليه، ويصلي ويسلم تسليما كثيرا Adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi wa ba'd. Wapenzi wa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena kwenye Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Ndugu zangu, mimi sitaki nichukue dakika nyingi, akili zimechoka, miili imechoka, muda ni wa kustarehe na madhi za Mtumi. Maneno yakiwa mengi sana watu huchoka, lakini nikumbuke maneno ya Al-Habib As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi. Siku moja aliwahi kunena kwenye maulidi mamoya, akasema ukiona hizi taa, ukaona haya mapambo yaliyoko mbele, ukaona kule jikoni kulivyotengenezwa, yote haya ni Bwana Sharifu ataka kutuonesha ni kiasi gani amebeba mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Yote haya adhihirisha namna gani wampenda Mtume Muhammad, atuonesha sie kwamba anampenda kiasi hichi Mtume Muhammad. Bila kupoteza muda, mimi ni mwenyeji katika mji wa Mkange na miaka kadhaa meshatembea kanda ya huku mpaka Mkwaja, mpaka Saadani, mpaka kule Bweni kwa Masharifu, Pangani. Alhamdulillah, na miaka kadhaa natembea sana kanda hii, na Mkange hii ni maarufu kwelikweli. Bila kupoteza wakati, nimeisoma aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kuhusu as-salatu ala nabii. Nitoe mulahadha, imlai inayotumika katika lugha na imlai inayotumika katika Qur'anul Karim ni tofauti. Fungua msahafu, itizame Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiasili ya imlai iliyozoeleka utaona harufu ya alba huvutwa kwa alifu, lakini ukitizama kwenye Al-Qur'anul Karim utaona haikuvutwa kwa harufu, kwa alifu. Ukitizama tamshi la rahma kwenye Qur'ani, kuna sehemu limeandikwa kwa attaul marbuta, te ilofungwa ile. Kuna sehemu utaona rahma imeandikwa kwa attaul mabsuta, ilofunguliwa. Ukiona tamshi moja limehtilafiana kwa herufi moja na ni lile lile, jua ya kuwa na maana ishabadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, alladhina yuqimuna salata. Kafungueni msahafu muangalie tamshi as-salata limeandikwa vipi. Utaona kuna herufi ya wau juu ina maddi. Fungueni misahafu muangalie. Halafu nenda kwenye sura maarufu ya Juzuni, Mwenyezi Mungu anena alladhina hum an salatihim sahun. Tizama lile tamshi salatihim, utaona limevutwa kwa alifu na hakuna wau, maana ni tofauti. Aya hii ni alladhina hum an salatihim sahun, iliteremka awalul bi'tha, mwanzo wa utume wake Mtume Muhammad, kabla haijafaradhiwa ibada ya swala. Na sura hii ni ukiitizama utaona kuna sura Iliyofuatana pamoja na hini, Mwenyezi Mungu atuambia masalakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, na huku asema alladhina hum an salatihim sahun wa lam naku nut'imu almiskin, na huku asema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Huku asema wa kunna nukadhibu biyaumiddin, huku asema araaita alladhi yukadhibu biddin. Utaona siyaki zimeendana sawa kwa sawa, na hizi sura zimeshuka kwa karibu kwa wakati mmoja kabla ya mtume kufaradhiwa ibada ya swala. Nini maana ya an salatihim kwa alifu? Iko wapi tofauti ya salatihim kwa wau, tofauti ya salatihim kwa alifu? Nimenena leo, sitaki niseme sana, kwa ufupi tu, japokuwa nilikuwa nimepangwa niseme mwisho, lakini kwa sababu ya dharura ya safari na kuna hadhara nyingine, nikaomba nipangwe katikati. Ukiona tamshi kwenye msahafu salatihim kwa wau, ujue ina maana ya atukus. Ma maana tukus? Maana yake bimaana rukui wasujudi, ni ile swala. Ukiona tamshi salatihim kuna wau, ujue ina maana ya ile swala tuijuayo ya kurukuu na kusujudu. Ukiona salatihim kwa alifu, yatokamana asili yake na swila, yani maana yake ni silatan. Salatihim kwa alifu, uvutwa kwa alifu, maana yake ni silatan, asili yake ni sila, asili yake ni silatarrahim, kuunga. Na ndio maana ukaona kumeanza na wala yut'imu almiskin, mbele ikaja ikasema walladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna. Angalia siyaki ya aya, wayamnauna, hawataki hawa kuwaunga, kuwahurumia, kuwasikitikia. Kwa nini nimeanza huku kwenye imlai? Twarudi kwenye aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hapa yusalluna ina maana ya atukus, kurukuu na kusujudu, au ina maana ya silatan? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hufasiri hii ni aya hukosea, husema Mwenyezi Mungu hakufanya ibada zote kasoro ibada hii tu. Shekhe, maneno ya makosa hayo. MUNGU hafanyi ibada. Hapa as-sala si kwa maana ya atukus kwamba ni ibada. Ibada maana yake ina maana ushasema Mungu ana maana ya atukus, yani kurukuu na kusujudu, na Mungu hajafanya hivyo. Maana sahihi ni silatan, Mungu humpa zipoa mtume wake, Mungu humshushia rahma mtume wake, Mungu humpa kila zuri na jema mtume wake. Mwenyezi Mungu kwake ile sala ilotamkwa yusalluna ala nabi inna Allah bimaana al-imdad, kwa maana ya kutoa kumpa mtume wake kila zuri. Kwa malaika ni kwa maana ya istimdad, wao ndo hupokea kwa mtumi zile rahma za mtumi. Wakimswalia mtumi manake huwashukia wao zile rahma za Mtume Muhammad, huwafikia wao neema itokayo kwa Mtume Muhammad, hufika kwa wao kila zuri litokalo kwa Mtume Muhammad. Kwa malaika ni istimdad, kwa Mwenyezi Mungu ni imdad. Si tumekusanyika hapa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Maana yake hapa pamejaa neema, istimdadi wanayopata malaika na sisi twapata. Sisi tuyafanyayo ni yamo ndani ya Qur'ani. Haya ndiyo mafunzo sahihi. Twatafuta hiyo istimdadi wanayopata malaika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa shukran jazila lakum. Ahsantum.